Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254, akiwa na muonekano fulani hivi amazing.
Yep.
Anasema yuko somewhere in Africa, ndio location yake nasema hivyo.
Kwa hiyo maana yake hataki kusema kwamba labda ipo Kenya, kwa hiyo tubaki tunajiuliza nchi gani, ila ni somewhere in Africa. Hatujui ni South Africa, Kenya, Tanzania, lakini yuko Afrika. Ila tu mimi najua atakuwa nyumbani kwao Kenya, hana sehemu yote kwa sababu akisafiri huwa anatuambia. Lakini nakumbuka tena juzi kati alituambia kwamba soon anaelekea Belgium, lakini mpaka sasa hivi hatujamuona toka ametoka kule alipotoka Sudan mpaka sasa hivi hajaonekana tena kama kaenda kule.
Au inawezekana maneno ya Edgar yakawa na ukweli eti
Ahadi yake ametuambia kwamba haendi sehemu yoyote.
kwamba yule Belgium haendi tena na badala kuelekea Belgium ameamua kwenda Juba.
Huenda. Lakini ile ilikuwaga ni kabla, ile ilianzia ya Juba afu baadaye ikaja akasema Suni naenda Belgium. Huenda anaweza kaenda kwa sababu Suni inaweza kata mwezi wa 10, mwezi wa 9, wa 11 huko inawezekana akaenda.
Tanasha siku hizi imeona mikao yake vipi hii ndugu yangu?
Mka wake na kuonyesha majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ni manda nisi labda alikuwa location. Unajua Steve anakuja na EP yake. Inaitwa This Is Me.
This is me.
Kwa muda sio mrefu unaweza tukaiona akaingia mtaani na watu wakaanza kuenjoy.
Kwa inawezekana kwenye video mwanzo mwisho Tanasha ni mikao ya kutuonesha kajaliwa.
Kututega. Yuko vizuri sasa hivi, ndio maana naye pia picha zake zinakuwa za hivyo kidogo, za kutega, za kufanya nini, kuweza kuwashtua watu, kuwatetemesha. By the way, mimi nasema kashapendeza sana sasa hivi. Yaani kashapendeza sana, sio poa. Kapo vizuri, kamdada kana shape, kana rangi nzuri, kana yani ni kadada ambao kana sifa nyingi. Ukianza kuelezea Katanasha kana sifa nyingi sana za kuwa mdada mmoja makini na mzuri.
Huyu hapa anajiita Jimmy Jane 333 amekuja na kusema kwamba nyie maeksi wa Mondi mbona huko nyuma mambo ni yente yente.
Wote. Kama Max wa Diamond
Kasoro Wema.
kina Wema Isa alijipunguza. Wema yeye hapo kabla alikuwa ni OG na hatari sana, alikuwa ni mdada ambaye kidogo alikuwa na majaliwa.
Lakini pia hapo kabla yeye ndo alikuwa kifuniko.
Wanawake washatujua kwamba wanaume wanapenda Zigo Remix, ndio maana wanajikuta wanajitahidi sana kuwa wanajitengeneza huko nyuma wawe na mzigo. Lakini sio wote, kuna wengine inaweza kama mimi nakupenda Tanasha hivyo hivyo na kashape kako kale kadogo kadogo, lakini kumbe ukaenda kubadilisha ukaweka shape hapo unasema sasa mwanamke tena naye ametengeneza shape la nini? Sasa nataka wa hivi hivi, yani unajikuta kuna wengine baada ya Tanasha kuweka hivyo kuonekana na shape kubwa hivyo akawafukuza baadhi ya wanaume ambao walikuwa wanampenda. Sasa mimi nataka mwanamke ambaye hana shape kama yule. Sasa yule ameshajiongezea sasa hivi, kwa unakuta unakosa soko tena kwa watu wengine kama sisi ambao tunapenda viportable, vitoto vidogo ambao vina mwili mlaini afu sio mkubwa kama huo.
So anasema maeksi wa Mondi mambo ni yente yente huko nyuma. Umeingia saa kwamba umemaliza kwamba umemaliza sasa wewe sijui ana maana gani kwamba umemaliza sasa wewe uko mbele. Hebu tafasiri saidi yako vizuri tusikie bosi. Sijui ana maana gani. Umeingia saa kwamba wewe hukuaga musician lakini umeforce tu kwa saa kwamba EP mode on, kwa saa kwamba si sexy si beauty, ai wewe ni moto.
Okay. Wewe anasema kwamba hakuwa mwanamuziki lakini ameforce.
Eta ameforce.
Sasa mbona na Misa pia naye anadai kwamba wewe muziki haukufai umeforce. Kwa hiyo wote ambao washakuwa na Diamond wa muziki unakuwa wanaforce sana hawafai kuimba. Tanasha mwana wanasema wengine kitambo sana muziki ameanza miaka hiyo ni na anapenda sanaa, anapenda vitu kama vile. Au ni wivu tu wa watu.
Sasa kwamba you have been acting like you are attracting Diamond Platnumz to make another kid with you.
Kwa maana yake anajitahidi kufanya namna yote kuendelea kumvutia Diamond aongeze mtoto. Haya.
Sasa kwamba hapo ndipo ubongo wako umefikiria mwisho.
Hauna cha ziada.
Hauna cha ziada. Umeingia sasa kwamba yani una reason kama vile mtoto wa darasa la tatu. Umeingia anasema kwamba kwani Diamond ndo mwanaume pekee katika hii dunia? Sasa Yaani ashindwa kuvaa, ashindwa kupiga picha, eti anataka kurudiana na kwamba eti kwa sababu ameachana na Diamond, na hata akiamua kumake another kid, anasema si life yake tu, wewe inakuhusu nini? Anasema kwamba inabidi ujiulize, tafakari kabla ya kucomment.
Kabla ya kuongea. Kama wewe inakuhusu nini? Hata kama ikitokea basi anaongeza mtu mwingine na Simba, wewe inakuhusu nini? Inakuuma nini? Kaa kwa kutulia wewe.
No.
Timu Tanasha hao.
Sasa kwamba tunajua ulishonwa wowowo huko Nigeria.
Kwamba alishonwa ndo surgery kwamba alishonea jingine akabidi aweke ndani kwa ndani.
Watu ni wazimu.
Tuna mambo, sisi tunajua alishonewa.
Sasa kwamba akaja kuya akamwambia kwamba look at this lost element here. Anasema kwamba si ushono na wewe pia. Anasema yani unaona sasa hivyo lake ni la kuvutia, alafu unaanza kuzusha vitu vya kipuzi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba pesa ni yake ama yako, kwamba pesa ni yake ama yako. Anasema act basi kama umeshakuwa mtu mzima, mind your business bwana.
Usimwongelee mtu. Kuwa mtu mzima, sio unaanza unamkosoa mtu ambaye hana time na wewe. Kwanza hakujui.
Huyu mwingine anasema kwamba mwili wake, pesa zake, kwa raha zake mwenyewe, wenye wivu waende wakashonwe pia, kazi kwako.
Mnaoteseka, wenye wivu, wanaoumia, wanaofuatia maisha ya watu. Unajua kama ufuatie maisha ya mtu hata ukaumia, hata kujua kwamba leo kafanya hiki, leo kafanya kile, inakuwa hamna kabisa. Kwa hiyo wewe ambao una wivu unamfuatilia maisha ya watu ndio unakuja kujuta.
Wasa kwamba mke wako ako na shida wewe, ama umpeleke mke wako akashonwe pia. Pumbavu kabisa.
Kama usimwongelee Tanasha tu, naona una ndugu na jamaa.
Sasa kwamba Tanasha, naomba dawa ya wowo basi.
Nenda surgery, kafanye surgery. Lakini watu yaani unajua Tanasha surgery yake hiyo nani lake anashindwa kuelewa ni la Kenya au Nigeria. Kwa sababu Nigeria kile kutoka Nigeria alikuwa flat, alafu akaja huku baadaye amepotea mtandaoni kwa hatumuoni, mwisho siku amekuja kurudi shape imesha tunaonekana. Kwa hiyo tunasema kwamba wewe alipewa kule kwa Nigeria alafu likaja kunenepea Kenya.
Kwa sasa kwamba dada, wowowo huna bwana, unajilazimisha tu.
Kujibinua.
Huyu hapa akaja akasema knowledge is power. Mwingine sasa kwamba akiposti Diamond tu na wewe huyo. Hey.
Kwa hiyo Diamond akiposti nini? Akiposti ni shape au picha?
Picha. Ona picha. Huyu hapa akaja akasema kwamba shida iko, si kila mtu anatangaza biashara yake. Kwamba shida iko
Shida iko wapi?
Ndio anamaanisha shida iko wapi? Sasa anasema shida iko, si kila mtu labda kama amesha kwamba shida iko wapi, si kila mtu anatangaza biashara yake.
Kila mtu anatangaza biashara zake.
We don't care dear.
Sawa sawa. Kaa pembeni.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.